Kaunti ya Trans Nzoia ambapo siku mbili tu baada ya uchunguzi wa kimaabara kufutilia mbali tishio la kuwepo kwa ugonjwa wa Ebola, serikali inazidi kuwahakikishia Wakenya kuwa ukaguzi unaendelea kufanyika mpakani kwa wasafiri wanaoingia nchini kutoka taifa jirani la Uganda.
Naam, kwa sasa basi mwanahabari wetu Collins Shitiabai anafuatilia taarifa hiyo na tunaungana naye moja kwa moja. Shitiabai, hebu tueleze taratibu hizo zinazofanywa. Je, wale ambao wanakaguliwa na wao upande wao wanaridhika na namna shughuli hiyo inavyofanywa, na kufikia sasa pengine kuna chochote ambacho kimepatikana ama ni kukagua tu?
Naam, Mwanahamisi na Mashirima pale studioni. Kweli kabisa, katika mpaka wa Kenya na Uganda hapa katika kaunti ya Trans Nzoia, wengi wa wakazi ambao wanaishi katika mpaka huo, ukitembelea katika eneo hilo utawaona wanafanya biashara, wengine wanafanya biashara ya kuuza vyakula, wengine wanafanya biashara ya kuleta vyakula kama mboga mboga humu nchini, na wengine wanapeleka pia vyakula kama mahindi katika taifa jirani na Uganda. Ni swala ambalo limewafanya wakazi ambao wanaishi katika maeneo hayo kuwa na tumbo joto na kuitaka serikali kuhakikisha kwamba inaweka mikakati ya kuweza kuwakagua wale ambao wanaingia na kutoka katika taifa la Kenya ama kutoka katika taifa la Uganda ili kuhakikisha kwamba swala la mkurupuko wa ugonjwa wa Ebola haliwezi kusambaa na kuingia katika kaunti ya Trans Nzoia na taifa la Kenya. Itakumbukwa kwamba siku tatu zilizopita kulikuwa na swala hilo katika eneo la Kericho baada ya kusemekana kwamba kuna jamaa ambaye alisafiri kutoka katika eneo la Malaba na kufika eneo hilo, lakini hadi kufikia sasa serikali imesema kwamba hakuna ugonjwa wa Ebola katika taifa hili. Lakini wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia ambao wanaishi mpakani wanaitaka serikali kuhakikisha inaweka mikakati ya kuweza kuwaangalia wale ambao wanaingia humu nchini hawaingii ama ugonjwa huo hauingii humu nchini. Lakini swala hili pia ndazungumza na naibu kamishna katika eneo la Endebess, Peter Maina, aweze kutuelezea mikakati ambayo ameweka na pia aweze kuhakikishia wakazi kwamba kuna ukaguzi ambao unaendelea katika eneo hili la mpakani.
Basi asante Bwana Shitiabai. Ukweli ni kwamba nchi yetu ya Kenya na nchi ya Uganda inapakana katika sehemu yetu ya Endebess. Sehemu yenyewe inaitwa Suam Border Point, na unaposema mambo ya Ebola, wakati tulipata habari hizi, kamati yangu ya National Government Security Team na kamati ya Trans Nzoia County Health Team iliketi na tukaweka mikakati kabambe ambayo kwa kifupi ni kwamba tunapoongea saizi kule Suam Border tuko na timu ya wataalam ambao wamefikia watano na wamekita kambi pale, wanafanya ile tunaitaka screening. Hawa wenyewe wana mashini za kutosha, wana nguo za kuvaa zile tunaita prevention equipment, na wako pale sasa kwa muda wa siku 5 tangu wakati wasiwasi ulitokea pande za Kericho, pande za Uganda, wamekuwa wakiscreen. Tunapoongea naweza thibitisha ya kwamba wamefikisha kama watu 2000 wamepitia katika hiyo machine, ambao tunaona ni idadi nzuri na tunasema ni asanti. Tunakumbuka pia kulingana na uhusiano wa nchi yetu ya Uganda na Kenya ni kwamba sisi wote Waganda na Wakenya tunashirikiana kwa mambo mengi sana. Tunasaidiana, wanakuja hapa soko, wanakuja hapa matibabu, wanakuja hapa kulima, wana provide, wanafanya zile tunaita vibarua pande ya kwetu, halafu kisha jioni wanarejea pande zao ya Uganda. Hiyo ni kusema tumetangamana zaidi. Kwa hivyo kila siku, kila uchao kuna kupita, kuna kurudi, kuna kuja na kuna mambo kama hayo.
Ungependa kutoa wito gani kwa wale wakazi ambao wanaishi mpakani, wakiona dalili hizo wafanyaje?
Basi wito ni kwamba hata kabla ya wito, kabla ya tuanze mambo haya, tulianza mkakati ya kuhamasisha wananchi na kuhamasisha maofisa wa afya ya kwamba dalili na hali kamili za kuchukua wanapoona mambo kama yale. So wito wangu ni kwamba dalili hizi tumebandika vibandiko vingi sana sehemu za Chepchoina, sehemu za mipakani na sehemu zote ambazo zinaonyesha dalili, hatua ambazo unatakiwa kuchukua unapoona dalili kama zile. Sio useme ni Ebola, lakini Kwa tahadhari, kuna mambo kadhaa ya kufanya. Tumehamasisha hawa na tunaendelea kuwaambia wanapoona vitu kama zile wakimbie haraka sana kwa timu zetu za security na za afya. Tunakumbuka pia ya kwamba mpaka wetu ni ule tunaitaka porous. Tunataka kukubali ya kwamba kuna visehemu ambavyo vilikuwa watu wamefanya vivukio kutoka pande ya Uganda kuja Kenya ambazo hazikuwa zimekubalika na serikali. Nataka kuthibitisha leo hii usiku wa kuamkia jana pale panaitwa Gaboto walikuwa wameweka kidaraja na tumekileta chini, na sasa tumeamrisha, tumeweka askari pale masaa 24, kila mtu awe akipitia Suam ili aweze kupitia katika harakati hiyo ya kupimwa na kuangaliwa. Yeah.
Kama ulivyosikia Mashirima na Mwanahamisi pale studioni, afisa ambaye anasimamia eneo la Endebess amesema kwamba tayari wameanza kufunga mianya ambao watu walikuwa wanapitia kuingia ama kutoka humu nchini katika eneo la Suam Border ili kuhakikisha kwamba wale wote ambao wanaingia katika taifa hili wanapitia vipimo na kuhakikisha kwamba ugonjwa wa Ebola hauingii humu nchini, ama wale ambao wako na ugonjwa huo wanataka kuingia katika taifa jirani la Uganda, ugonjwa huo hauwezi kusambaa. Kutoka kwangu hapa katika kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabai na kurejesha kwako Mashirima na Mwanahamisi pale studioni.